Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Edita Pius Mgera.
Ehe, unataka kushuhudia nini ambacho Bwana amekutendea mbele za kadamnasi hii?
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu, na tena pia katika shukrani hizo kuna ushuhuda ambao Bwana amenitendea maishani mwangu.
Niwe hayo. Karibu. Ni nini? Hebu anza. La kwanza ni nini ambayo unamshukuru Mungu na unashuhudia kwamba Bwana amekutendea?
Bwana Yesu asifiwe. Katika wiki 4 ambazo zimepita, hii inaingia ya 5. Ila hii ya 5 nimeingia nipo vizuri. Ila wiki 4 ambazo zimepita za mwezi wa kwanza nilikuwa naumwa sana. Viungo vilikuwa vinaniuma, kichwa kinauma, kizunguzungu, siwezi kufanya kazi yoyote, shughuli zangu zote zimesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Lakini katika huko kuzidiwa, kuna siku moja nikampigia mchungaji, nikamweleza, akaniombea kwenye simu.
Kwenye simu.
Sijaonana naye ila nikaombewa kwenye simu. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili hali ikazidi, ikazidi tena, lakini Roho Mtakatifu akamgusa, akanipigia, Edita vipi?
Mchungaji akakupigia.
Mchungaji akanipigia, nikamwambia safi. Akasema mbona sauti ipo chini, kwa nini? Au unajisikia tena vibaya? Nikamwambia ndio. Akaniombea tena, kaniombea pale nikapokea, baadaye nikawa vizuri. Jioni tena hali ikazidi kushinda mwanzo, nikalala. Ikawa hiyo tarehe ngapi? Tarehe 9, tarehe 8 mwezi huu wa pili. Nilivyolala nikaona mchungaji akaja ananiombea, hali ikazidi mno, hata kuongea siwezi. Ila hiyo kwenye ndoto sasa. Ni mchungaji akaja
Ukaona ukaota hali imezidi sana, hata kuongea uwezi, na hali ilizidi.
hata kwenye mwili hali zidi.
Ila ukaona mchungaji amekuja anakuombea.
Akaja akaniombea, ananinyosha viungo na mimi nikawa nimejinyosha kila muda kama mara 6 hivi. Sijajua kama huo usingizi kweli au vipi, ila nikistuka tu muda huo huo tena hali inajirudia. Mchungaji anakuja ananiombea
Ikatokea kama mara 6.
kama mara 6.
Ukistuka, ukirudi tena, ukisinzia, sijui ukitoweka, anakuja tena.
Basi kulivyokucha nikamshangaa Mungu wa ajabu kweli, yani sijawahi kuona mwili mzima hamna sehemu yoyote ambayo imezofika, yani nipo fresh kabisa.
Yesu namna hii.
Baadaye ikawa nikapigiwa simu asubuhi, Edita, unaitakiwa kwenda kwenye msiba. Nikasema kama mwili umechoka vile najisikia vibaya. Mtumishi akaniambia mchungaji amesema tuende wote. Nikasema basi nisubiri. Nimekuja kutoka nyumbani mpaka hapa kwa mtumishi, tukapanda gari ya mchungaji, tumeenda kwenye msiba. Nikadhani labda ile hali itanirudia, imetoweka moja kwa moja. Sioni kizungu.
Hakuna kizunguzungu wala Kiingereza wala Kichina.
Hamna. Hamna.
Bwana ametoa vyote.
Basi toka siku hiyo nipo mzima mpaka leo, namshukuru Mungu.
Amen, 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 amen. Huyo, huyo. Huyo, huyo. Huyo ni nani? Mpe Yesu makofi mengi. Una ushuhuda mwingine? Kumbe ana ushuhuda mwingine. Hiyo moja. Ehe, mbili.
Ya pili ni muda mrefu sana na miaka mingi nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa fungus. Fungus hiyo ilikula hela nyingi sana mahospitalini, zaidi pale Bigwa Stand, wakawa nikifika tu wanajua huyu tatizo lake nini.
Mahospitalini. Oh, mama wa fungus amekuja.
Huyu mama wa fungus dawa napewa lakini hamna kinachoendelea.
Kuna vitu vinakupa jina.
Nikatumia dawa nyingi sana kwa hela nyingi.
Nimefikia kipindi wakaniambia sasa hapa tukichoma sindano za mwisho tunakupa uongozi uende hospitali kubwa. Nikasema sawa, lakini niliporudi nyumbani nikawaza, nikasema hapana, ngoja nizame tu kwenye maombi, maana nimeshachoka kunywa dawa, kuchoma sindano. Lakini hiyo hali ikawa hata familia yangu sijajua kama wanajua kweli. Lakini mshahidi wangu atakuwa Mama Glory kama anakumbuka, kwa miaka mingi pale Bigwa State.
Alikuwa anakutibia hiyo.
Muda mwingine dawa alikuwa anatoa ila kwa miaka mingi.
Bahati nzuri na Mama Glory yupo mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Basi nikawa naendelea maombi, nikaendelea maombi. Kwanza kwa kipindi hiko nikawa napima mimba zilikuwa zinatoka sana. Kuna dokta mmoja akasema au zinasababishwa na hiyo fangasi, ngoja tutibie tuone. Lakini mimi nilivyoambiwa niende hospitali kubwa, nikaacha ile hali, nikazama mbele za Mungu. Nikakaa, nikakaa, ile hali ikatulia kwa mwaka mmoja, baadaye ikarudia tena. Nikahamia hapa sinagogi. Nilivyohamia hapa nikakaa tena nayo kwa muda mrefu, huku nikiendelea maombi, sijamshirikisha mtu wowote ila mimi bali na Kristo. Tukakaa, nikaenda nayo mlimani, nikashuka, bado ile hali. Lakini ipo siku moja ambayo Mungu aliamua ile siku akaniokoa katika hilo janga. Nakumbuka tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Ilikuwa Jumapili. Ilikuwa ni Jumapili, alisimama mchungaji Jovini na somo lake lilikuwa linaitwa namna ya kunufaika na huduma ya kikuhani katika Kristo. Akafundisha mistari mingi, lakini nakumbuka kwa siku ile nikashika mstari kama miwili. Wa kwanza ulitoka Wakolosai 1 mstari wa 16 hadi wa 18. Nikashika kipengele cha mstari wa 18 kinachosema Kristo ni mtangulizi wa mambo yote. Nikashika hiyo. Alafu nikashika tena mstari unaotoka wa Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 18. Nikashika kipengele kinachosema Kristo alitubadilisha tufanane naye. Hapo nikashika hapa kanisani, nikawa naendelea kukiri hiyo mistari miwili, nastukia ile hali hamna. Sijaamini bado.